Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Kwa hiyo jambo la msingi sana. Kwa hiyo katika mambo ambayo atatazama mwanadamu kwanza atahesabiwa ni as-sala. Kwa hiyo si maudhui yetu katika dima, katika mambo ya wanadamu baina yao, ikiwa wametendeana sivyo, wamefanyiana dhulma, itaangaliwa dhulma zina daraja. Amemdhulumu kwenye jambo gani? Kama dhulma, yani dhulma iko kwenye damu, dhulma iko katika hishma, dhulma iko katika nasab, dhulma iko katika mali, dhulma iko katika mambo mbalimbali. Sasa umemdhulumu kitu gani? Kitu cha kwanza kitakachotazamwa ni damu. Wewe umeua pasi na haki, umeua nafsi maasuma, ndio jambo la kwanza litakalohesabiwa baina ya waja. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa kuna visasi, au kama sikuua basi ulipiga mtu ukamjeruhi, umempiga mtu ngumi ametoka damu, umempiga mtu kitu fulani amepasuka, italipwa ile siku ya Kiyama. Bali si wanadamu, hata mbuzi. Siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala atafanya uadilifu wa hali ya juu. Hata wale mbuzi wenye mapembe waliowapiga pembe mbuzi wenzao ambao hawana mapembe, basi pia wataletwa siku ya Kiyama, watalipiziana kisasi. Wewe mlipizie huyu, atasogea atapigwa pembe na yeye, na wewe ng'ombe mpige huyu, hivyo hivyo mlipe. Basi vipi ikiwa baina ya wanyama albahaim alajma watalipwa kwa uadilifu? Vipi baina ya wanadamu ambao wanasema, wana akili, wanafahamu, talipwa kwa uadilifu. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala yadhlimu rabbuka ahada. Kwa hiyo mtu akikwambia jambo, bwana mimi umenidhulumu, lakini nakuachia akhira, usije ukaona kwamba shauri yako bwana, sawa tutakutana akhira, kwani Mungu wa peke yako bwana. Si jambo dogo, ni jambo kubwa. Si jambo dogo, ni jambo kubwa, usidharau. Awwalu ma yuqda baina an-nasi fi yawm al-qiyamah fi ad-dima. An Sahl bin Abi Hathma radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Sahl bin Abi Hathma radhiyallahu anhu qala intalaqa Abdullah ibn Sahl, aliondoka au alikwenda Abdullah ibn Sahl wa Muhayyisatu ibn Mas'ud, na Muhayyisa ibn Mas'ud, ila Khaybar, walikwenda Khaybara. Wa hiya, na hali ya kuwa hiyo Khaybara yaumaidhin, katika siku hizo, sulhu, ni ardhi ya sulhu, yani ni sehemu ambayo tayari ishaingia katika kataba wa Waislamu, iko chini ya Waislamu. Muhayyisa pamoja na Abdullah ibn Sahl walikwenda Khaybar. Fatafarraqa, wakatengana. Fatafarraqa, wakatengana, yani kila mmoja akashika njia yake. Muhayyisa akaenda njia hii na Abdullah ibn Sahl akaenda njia nyingine, wakaachana pale, wako Khaybara, alafu wakaachana pale, kila mmoja akashika njia yake kwa mambo yao. Faata Muhayyisa ila Abdullah ibn Sahl, Muhayyisa ibn Mas'ud akawa anamrudia mwenzake Abdullah ibn Sahl baada ya kuachana, sana rudi kwa mwenzake. Wa huwa yatashahhatu fi damihi qatila, na hali ya kuwa yeye anatapatapa katika damu yake, hali ya kuwa ni mwenye kuuawa. Yani ametoka baada ya kuachana muda mfupi tu kenda zake huku, sasa anasema acha nimfuate jamaa yangu. Muhayyisa anasema acha nimfuate jamaa yangu Abdullah bin Sahl. Afika pale amuona anagaragara anatapatapa kwenye damu, ameuawa. Wa huwa yatashahhatu, na hali ya kuwa yeye anatapatapa, fi damihi, katika damu yake, katilan, hali ya kuwa ni mwenye kuuawa. Fadafanahu, akamzika huko. Kaona basi ameshauawa, fanya taratibu za mazishi, akamzika. Thumma qadima almadina, kisha akafika Madina. Akafika Madina.
Fantalaqa Abdurrahman ibn Sahl wa Huwayyisatu wa Muhayyisatu ibna Mas'ud, akenda Abdurrahman ibn Sahl kaka yake Abdullah ibn Sahl ambaye ameuawa kule Khaybar. Kwa hiyo akatoka Abdurrahman ibn Sahl, akatoka na Huwayisa ibn Mas'ud na Muhayyisa ibn Mas'ud. Huyu Muhayyisa ndio aliyekuwa pamoja na Abdullah ibn Sahl ambaye ameuawa. Kwa hiyo wakatoka watu watatu, huyu Muhayyisa na ndugu yake pamoja na ndugu wa Abdullah ambaye ni Abdurrahman ibn Sahl, wakenda ila nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Fadhahaba Abdurrahman yatakallam, akaanza Abdurrahman kusema, akawa Abdurrahman akawa ameanza kusema, asema yeye. Faqala sallallahu alayhi wasallam kabbir kabbir, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam aanze kusema mkubwa, aanze kusema mkubwa, kabbir, aanze kusema mkubwa, kabbir, aanze kusema mkubwa. Wa huwa, na hali ya kuwa yeye Abdurrahman bin Sahl ahdathu alqaum, ndiye mdogo zaidi kwa watu katika wale watu watatu waliokwenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ni mdogo. Kwa nini sasa aseme yeye na mkubwa wake yupo? Kwa mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kabbir kabbir, aanze kusema mkubwa, aanze kusema mkubwa. Fasakat, akanyamaza Abdurrahman ibn Sahl, fasakat, akanyamaza. Fatakallama, wakazungumza wale wawili sasa. Faqal, akasema mtume sallallahu alayhi wasallama, atahlifun, je mtakula kiapo? Watastahiquna qatilakum au sahibakum, na mtastahiki yule muuaji wenu, au sahibakum, yule sahibu yenu. Qalu wa kaifa, waqalu wakasema wa kaifa nahlifu wa lam nashhad, wakasema vipi mtakula kiapo na sisi hatukushuhudia alipouliwa, sisi hatukuona. Tumerudi tu tumekuta, mimi nimerudi, Muhayyis anasema nimerudi nimemkuta mtu atapatapa katika damu anakata roho, sasa mimi sikushuhudia. Wala nara, na wala hatukuona. Qala fatubri'ukum yahudu bi 50 yamina, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, watajitakasa kwenu nyinyi Mayahudi kwa viapo 50. Fatubri'ukum yahudu, watajitakasa kwenu Mayahudi bi 50 yamina, kwa viapo 50. Faqalu kaifa nakhudhu bi aymani qaumin kuffar, wakasema vipi tutakamatana na viapo? Kaifa na'khudhu, vipi tutakamatana biaimani, na viapo, qaumin kuffar, vya watu makafiri. Vipi tutashikamana viapo vyao? Hata wakiapa tutawaamini vipi na wao ni makafiri? Fa'aqalahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min indihi, akalipa dia. Fa'aqalahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min indihi, akalipa dia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwake, yani akatoa fidia ya yule aliyeuawa. Basi chukueni fidia ya ngamia hawa, kadhi imeisha. Ndio tuimalizie, alafu maelezo yatafuata. Wa fi hadithi Hammad ibn Zaid, na katika hadithi yani riwaya ya Hammad ibn Zaid rahimahullahu ta'ala, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yaqsimu 50 minkum ala rajulin minhum, atakula kiapo, ataapa, wataapa watu 50 miongoni mwenu nyinyi, ala rajulin minhum, juu ya mtu mmoja au dhidi ya mtu mmoja katika wao. Fayudfa'u birummatihi, atatolewa yeye wote. Fayudfa'u birummatihi, atatolewa yeye wote.
Qalu amrun lam nashhadu, kasema hilo ni jambo ambalo hatukulishuhudia. Kaifa nahlifu, basi vipi tutaapa? Qala fatubri'ukum yahudu biaymani 50 minhum, biaymani 50 minhum, kasema watajitakasa kwenu Mayahudi kwa viapo vya watu 50 katika wao. Qalu ya Rasulallahi, wakasema ewe mtume wa Allah, qaumun kuffar, hao ni watu makafiri. Fawadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min qibalihi, akamtolea dia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kutoka kwake, min qibalihi, kutoka kwake. Hii ziada ya Muslim, fawadahu Rasulullah, ziada hii ya Muslim. Wa fi hadithi Sa'id bin Ubaid, na katika hadithi ya Sa'id bin Ubaid, fakariha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yubtila dama, akachukia mtume sallallahu alaihi wasallam kuipuuza damu yake, an yubtila dama, kuipuuza damu yake. Fawadahu bimi'atin min ibli sadaqa, akamtolea dia kwa ngamia 100, ngamia wa zaka. Fawadahu, akamtolea dia bimi'atin min ibli sadaqa, kwa ngamia 100 au kwa 100 katika ngamia wa sadaqa, akatoa akasema basi hii itakuwa ndio dia yake. Kwa ufupi ataka kueleza hapa katika hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hii inaitwa qasama, sio? Tulisoma katika mlango wa fiqh babu al-qasama, Tulisoma katika Manhaj salikin, sio? Mlango wa qasama. Sifa yake inakuwa ni inatokea mathalan anakutwa mtu amekufa kwa jeraha, amejeruhiwa mathalan kwenye kichwa au kwenye shingo au tumboni au kifuani, pigwa na kitu au watu wamempiga, lakini hajulikani aliyemuua ni nani na wala hakuna ushahidi. Sasa wale warithi wa yule mtu aliyeuawa wakawa wanakuja wanataka walipiziwe kisasi kwa yule aliyeua. Sasa kama hakuna ushahidi, kisasi kitasimamishwa vipi? Itashindikana, itakuwa sasa hakuna ushahidi. Kinachofanyika sasa, mwatakiwa muape nyinyi ndugu viapo 50, wallahi wabillahi watallahi, mtoa ushahidi kwamba yule ndugu wenu ameuawa, na wale watu ambao mnaotuhumu labda mna karaini za kuonyesha kwamba wao ndio wamehusika. Alafu wale nao wanaotuhumiwa watatoa kiapo hivyo hivyo, viapo 50. Kwa leo za wakaja wakaleta viapo 10, kesho hivyo hivyo, kesho kutwa, mpaka viishi. Wanaapishwa kwamba wao hawakuhusika katika jambo hilo. Kwa hiyo watajitakasa kwa hilo. Ndio maana akasema fatubrikum yahudu biaimani 50 minhum, kwa viapo vya watu 50 katika wao. Watatoa viapo na wao wataapa kwamba sisi hatukuhusika na jambo hili. Sasa maadamu hakujulikana nani kaua, basi mtawala, serikali ya Kiislamu itawafidia hawa, itatoa dia, itawafidia hawa ndugu wa hawa jamaa waliouawa, ndugu wa hawa jamaa zake huyu aliyeuawa, watafidiwa, watapewa ngamia 100 au thamani yake. Angalia ngamia 100, kila ngamia mmoja ni bei gani? Ngamia kama ni milioni 5 ngamia mmoja au milioni 3, basi zitapigwa mara 100, alafu watapewa auliyau almaqtul, warithi wa yule aliyeuawa. Serikali itasimamia jambo hilo, serikali ya Kiislamu kama waliwaza.
Fidia yao. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa yeye fidia ya Abdullah bin Sahl kwamba basi maadamu hajulikani nani kamuua na hakuna ushahidi, خلاص chukua. Umeelewa? Ndio hadithi inayozungumza, imeeleweka? Bila shaka. Sasa kama ikiwa wale hawa wakukubali kula kiapo na hakuna ushahidi, basi iliyofuatia ni dia tu hapo. Pana maelezo hapa Al-Bassam pia ameyataja katika Taysir. Sema hadha alhadith aslun fi mas'alati alqasama, hadithi hii ni asli katika mas'ala ya qasama. Inasoma bifathi alqaf. Alqasama maana yake ni viapo vyenye kukaririka katika kudai, katika madai ya kuua, na sifa yake ndio hii tuliyotaja kwamba anapatikana mtu ameuawa akiwa na jeraha au akiwa na kitu kingine chochote, lakini ameuawa, labda amenyongwa, halafu hajulikani muuaji na wala hakuna ushahidi wa wazi juu aliyemuua. Kisha wale warithi wa yule aliyeuawa itakuwa anamlalamikia mtu mmoja au kundi la watu, alafu dalili na ishara zinaonyesha kwamba huyu mrithi anayeleta madai haya ana ukweli ndani yake kwamba ndugu yake kweli ameuawa. Na miongoni mwa ushahidi wa kimazingira ni kuwa baina ya watu wa kabila hili na kabila hili labda kuna uadui, au watu wa mji huu na mji huu kuna uadui, na mfano wa hali kama hizo, au watu waligombana na mmoja akamtishia maisha mwenzake kwamba nikikupata nitakufanya kadha, alafu likatokea jambo kama hilo. Ni ushahidi wa kimazingira huo, kwa sababu ya uadui baina yao. Au mtu amekutwa kwenye nyumba yake fulani ameuawa ndani ya nyumba yako, au yakutwa mizigo yake na vitu vyake kwako, mtu ameuliwa lakini mkoba wake una wewe, nguo zake unazo wewe, utatueleza umezitoa wapi, ilikuwaje. Katika sheria ya Kiislamu iko hivyo, hata katika hizi sheria zisizokuwa za Kiislamu, kwa sababu mambo mengi katika mambo ya jinayati na mambo ya kurufaisha madai wamechukua kutoka kwenye sheria ya Kiislamu. Waingereza wamechukua sana katika sheria ya Kiislamu, wameiba wakabadilisha baadhi ya vitu. Kwa hiyo hata wewe katika sheria hizi ukikutwa mtu ameuliwa, alafu wewe sasa saa yake umeivaa wewe, au wewe umekutwa una simu yake, au amekutwa kwenye nyumba yako na hukutoa taarifa, wewe ndio utaeleza ilikuwaje, aliingia ingia vipi huyu. Huu ni ushahidi wa kimazingira, na ushahidi wa kimazingira utatumika zaidi pale ambapo ushahidi wa hakika haupo, hakuonekana huyo aliyefanya. Kwa hiyo kuna ushahidi wa kimazingira. Sasa ikitokea namna hiyo, yule mdai ambaye ni mrithi wa yule aliyeuawa, jamaa zake yani, wale wanatakiwa waape viapo 50, na baada ya hapo watastahiki kulipiziwa damu ya ndugu yao aliyeuawa kwa yule walimtuhumu. Sasa kama ataapa na yeye kwamba hakufanya hivyo, basi khalas, viapo 50. Lakini huyu mdai kama akijizuia kuapa, akikataa sasa mimi siapi, basi khalas,